Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Hapa ni makao makuu mwa nchi ya Tanzania, Dodoma. Baada ya safari ndefu kutoka pale mkoani Mwanza kurejea Dar es Salaam, wametoka Simba Sports Club kucheza dhidi ya timu ya KMC, na nikwambia kwamba safari ilikuwa ndefu, lakini hapa ni katikati ama makao makuu ya nchi. Simba amekuja kupumzika hapa kupata mlo kidogo, waendelee na safari ya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuendelea na majukumu mengine, lakini pia kujiandaa na mchezo wa polisi wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Jayara, niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Nimekutana na shabiki hapa Simba Ulaya Pasi Milio. Ngoja tuzungumze naye safari kutoka Mwanza mpaka hapa Dodoma ilikuwaje, lakini pia matarajio yake, lakini kumtanguliza Mungu mbele mpaka pale tutakaporejea katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa maji ya chumvi. Usituache, subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Hii ni Simba Fans TV. Wewe mwana Simba, fuatana nasi mpaka tamati. Kaka, habari yako?
Ibada fresh fire moto. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu katika safari yetu ya kutembelea kanda ya Ziwa. Tumetoka Mwanza, Mwanza tukaenda Kagera, Kagera tukarudi tena Mwanza katika kutafuta alama 9, lakini Mwenyezi Mungu ametupa alama 7 na magoli ya kutosha. Kwa hiyo kama unavyotuona ndo katika kurudi rudi sasa ndo tunarudi zetu katika jiji la Dar es Salaam. Tuko katika makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Tupo kidogo tunapumzika, baada ya masaa mawili kidogo ndo nikiwa na kamati ya Lombaye ndo tunarudi zetu katika jiji la Dar es Salaam nikiwa na ndugu zangu wakina Chacha wa Mlandizi. Kwa hiyo ndugu yangu, nashukuru Mungu kwa hichi ambacho nilichokipata katika kanda ya Ziwa. Kwa hiyo yote kwa yote ndo kama unavyotuona ndugu yangu, tuko hapa katika kupata msosi, tumetulia nikiwa kama balozi wa Grand Pass na shaka aina yote. Sisi zetu ni dua na sala. Safari yetu ilikuwa ni nzuri, japo leo kuna kivua mvua, dereva wetu alikuwa anakwenda ule mwendo ambao unaotakiwa wa kidereva dereva na kufuata taratibu zote za mazingira ya kiusalama kama unavyojua tena. Rafiki yetu ule wa Dula Boma Ng'ombe ile traffic pale alikuwa anasisitiza sana Dula, jamani, mnapotembea Simba wenzangu mnakwenda katika hali ya amani, usalama tu kama kawaida. Tupo Dodoma kwa mheshimiwa mtarajiwa Haji Msika, mzee wa Kurasini veterani, Swaiba Kipenzi na Kevin Mtasiwa Liama kakaangu.
Raha iliyoje kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wametoka kupokea pointi 7 muhimu katika kanda ya Ziwa, wanarejea Dar es Salaam. Safari toka Mwanza hadi hapa Dodoma kulikuwa kuna mvua mvua, kahali kamvua hivi. Mtuambie raha iliyoje ndani ya safari hii ya mashabiki wa Simba kutoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam.
La ilikuwepo kwa sababu kila tulipokuwa tunapita tunakutana na wana Simba, wanatusupport, wanatushangilia. Yani ilikuwa nimegundua kabisa katika Tanzania hii Simba kila mkono kwa kwenda wako wengi. Wako wengi. Hata penye hapa tulipo kuna rafiki yangu Waji na Moses naye yuko Dodoma. Wako wengi tu hapa Dodoma wenye mahaba na mapenzi ya Simba Sports. Wengi walituambia bwana tulieni pale Dodoma angalau tupate chochote kitu. Ndo kama unavyotuona ndugu yangu, wana Simba wako kila tunakokwenda wanafarijika, wanafurahi. Kwa hiyo nachowaambia tu wana Simba wenzangu wakae waelewe, unapojikuta wewe mwana Simba basi wewe tembea kifua mbele. Wana Simba tuko wengi sana katika Tanzania na sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati pamoja na Afrika vile vile kwa ujumla kakaangu.
Simba anapenda kula nyama. Tuambie, umefika katika sehemu ambayo ni ya chakula, utapendelea kula chakula gani kuendelea na safari yako?
Inategemea, lakini hapa sana sana mimi napendaga sana kula vyuku. Hapa napenda kula vyuku, unajua mimi mzee wa vyuku napenda, unakamata paja huku unakamata lile basi. Napenda sana vyuku kakaangu.
Nikushukuru sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja nachoambia Simba Fans TV, tunashukuru kila tunapokwenda mpo mnaambia tu wana Simba, Simba inakwenda vile inakwenda vile, nikiwa kama balozi wa Grand pasi na shaka ina yote, msio na pressure wala nini. Simba nguvu moja, kama unajua niko na ndugu yangu wa Mlandizi amekuja na Alfadi yake kanda ya Ziwa, huyu anaitwa Chacha. Chacha ana baa, yuko vizuri, yuko fine, yuko moto. Niko na mwanangu Sande Mjeda leo na Halkaida wa Chalinze yule. Kwa hiyo tuko vizuri na kina Mudi Bela wa Kamati Lombaya, wako wengi wengi, kuna dada yangu dada Aisha ana baya. Tuko wengi na dada zangu wengine wengine. Kwa hiyo tuna katika kuanikiza na katika kuisupport timu yetu, na kama slogan yetu Simba nguvu moja, nategemea tukirudi Lupaso Ijumaa tutakutana na Prison, watatujua sisi ni watu aina gani. Hapa tulipo bado tuna kiharufu harufu cha sato tu kakaangu.
Bwana anasema hapa walipo wana kiharufu cha sato kwa mbali. Dhana na slogan ya Simba ni nguvu moja. Mashabiki wa klabu ya Simba wameungana, lengo ni kuweza kuipa support timu yao ya Simba. Hii ni Simba Fans TV. Huyu ni Simba Ulaya Pasi Milio.
Ametoka kuzungumza hapa safari kutoka Mwanza kuelekea pale katika mji ama katika jiji la Dar es Salaam. Yes, yule alikuwa ni Simba milio pasi milioni kwambia kwamba mji wa Dodoma unanukia rangi ya kisamvu. Nimekutana hapa na MZARAMO wa Simba, mtu mwenye mji wake pale Dar es Salaam wanamfahamu, Tanzania nzima wanamfahamu. Yupo katika safari kutoka Mwanza kuelekea pale katika mkoa wa Dar es Salaam, anarejea nyumbani. Ana yapi ya kuzungumza hapa katikati mwa nchi ya Tanzania katika jiji la Dodoma? Hapa kuna kila aina ya kitu ambacho unakipenda katika mji huu. Ngoja tuzungumze na MZARAMO. Kaka, mambo vipi?
Poa, shwari.
Uko poa?
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu.
Au sio?
Usikii baridi mzee?
Baridi hakuna, afya imejaa kibao, kwa hiyo sina shida na baridi.
Em tuambie safari kutoka Mwanza mpaka hapa Dodoma kulikuwa kuna mvua fulani hivi amazing. Kwenye gari mlikuwa mna enjoy kweli kweli, mnapata mziki line line. Tuambie safari ilikuwaje?
Robo tatu ya safari tushaimaliza. Tunashukuru Mungu hadi kutufikisha hapa Dodoma salama. Nadhani tuliobakia ni robo moja. Kwa hiyo safari kubwa zaidi tushaimaliza. Tumetoka kule saa 2 asubuhi hadi mida hii saa 2 kasoro tuko Dodoma hapa. Tumekuja Dodoma, jiji la vyakula na nini. Tupo hapa tunakuja kupata chakula. Tukitoka hapa tuondoke. Ina maana kama unavyojua wana Simba raha tupu. Wana Simba raha tupu. Tunapokuwa kwenye safari basi tunakuwa wote tuna upendo.
Mashabiki wa klabu ya Simba wanatamani pengine kusikia machache kutoka kwa MZARAMO. Pointi 7 katika kanda ya Ziwa. Tunarejea Dar es Salaam alafu tunaelekea katika kombe la Mapinduzi.
Tumefurahi, tumepata pointi 7 lakini tumepata na magoli 9. Tunaenda kumkabili Tanzania Prison, sio mrahisi hivyo. Enzi hizo alikuwa anatupa tabu, lakini sasa hivi kidogo tunakuwa tunamudu. Kwa hiyo ina maana pointi zake 3 pia tunazihitaji ili mradi twende kwenye marashi ya karafuu Zanzibar. Kwa hiyo wanasimba wote mimi naamini kina mzee wangu Jabu Hamisi Engineer na petro yake kule Zanzibar anatusubiri kwa hamu, maana ni mtu mwenye upendo, upendo, upendo na Simba. Kwa hiyo akiona kama hivi basi wanafurahi. Lakini kakaangu wa pekee Mau Kigamboni pia yuko pale, nadhani anatusubiri tu kutupokea mena pasi milioni, kwa sababu yeye akituonaga tumesafiri anatuombea dua turudi salama, atupokee, aturudishe majumbani kwetu tuwe vizuri, kwa sababu ni mtu mwenye mapenzi na sisi kiukweli tunamshukuru. Wanasimba wote tunani, tujipange siku hiyo ya Ijumaa basi tuje kwa Mkapa pale, tuje kuchukua waipokee timu yao. Kama unavyoona Inonga Baka Varane amerudi upya kabisa, kama amezaliwa upya baada ya kuongezewa mkataba. Unaona kazi anazofanya, kila mechi anataka atie kamba. Kwa hiyo kama unavyoona vile amekwenda mechi za huku mbili zote ametia utosi. Kwa hiyo sasa hivi na hakika makipa wote wamwangalie kwenye sehemu ya kichwa, kona, faulo, basi anaweza kuwaathiri muda wowote. Kwa hiyo Simba ndo ile wanaiona, kila mchezaji yuko vizuri, hatuna majeraha zaidi ya Moses Phiri, lakini naamini hadi mechi ya Prison anaweza kuwa vizuri. Lakini pia huwezi kumsahau John Bocco, mfalme wa kanda ya Ziwa. Kila anayekutana naye kwenye kanda ya Ziwa huwa anamnyoosha, amerudi na yeye upya. Kwa hiyo Simba sasa hivi mambo bulbul, lakini watu naona wanamsubiria pia na Saido Antibiotics aje kufanya kazi yake pale. Kwa hiyo wana Simba wote nadhani sasa hivi wako kwa moto kabisa kuisubiri Simba yao kwa Mkapa.
Neno moja kwa niaba ya kamati ya Roho Mbaya, safari kuanzia pale Dar es Salaam kuelekea Mwanza, Bukoba, karudi tena Mwanza, natoka Mwanza inaenda tena Dar es Salaam. Nini ambacho naambia kupitia kamati ya Roho Mbaya, mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaisupport klabu yao kila sehemu ambapo inapokwenda ndani ya nchi na nje ya nchi?
Matawi nguli siku zote hawashindwi safari. Matawi yaliyokuwa nguli hayashindwi, lakini mengine utaona mwisho kinguluwila. Yale ni matawi kinguluwila, hapo anarudi.
Mwisho wapi?
Kupiga safari ndefu kama hivyo sio mchezo, unatakiwa uagane na nyonga ukitaka kukimbia safari hizo.
Siku 12.
Siku 12 kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Mmekaa tukaenda Bukoba, tukatoka Bukoba tukarudi Mwanza. Alafu leo hii tunarudi. Mechi tatu hiyo kwenda sio mchezo. Lakini nimeona mpira pesa wamekwenda, lakini nimemuona Saidi Maregandi wa mpira amepeleka gari pale, lakini na kamati ya Romba wamepeleka. Baadhi ya matawi nadhani mengine hayajaweza kutoa, lakini nimeona wekundu wa Terminal wamekuja Mwanza. Nadhani waliorganize kuja, lakini mambo naona hayakwenda vizuri, lakini matawi hayo nguli yote uwaga hayakosagi. Kwa hiyo tunashukuru kwa viongozi wa matawi wote Wajitahidi kila ilipo Simba basi na wao wawepo kama tulivyokuwa sisi. Sisi tukiona unakwenda basi tupo. Kwa hiyo matawi mengine yaliyolegalega wainuke. Sasa hivi ndio muda wa changamoto, maana wanasema kwamba kidile mwali kikishavika basi chereko chereko na mwenye mwana.
Bana, nikushukuru sana MZARAMO.
Asante sana.
Huyo ni MZARAMO wa Simba akizungumza mengi kweli kweli. Kubwa ni mchezo mitatu ambayo imepigwa katika kanda ya Ziwa. Simba ameondoka na pointi 7. Mchezo unaofuata ni mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini pia baada ya mchezo huu wa tarehe 30 ya mwezi Disemba, Simba itasafiri kuelekea visiwani Zanzibar, visiwa vya Karafuu, kwenda kucheza kombe la Mapinduzi. All the best kwa Simba, Simba nguvu moja. Hii ni Simba Fans TV, nami ni Khamis Jayara, mpemo mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Mimi sina la ziada kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma, wanapenda kupaita Idodomia. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.